Kufikia sasa serikali imeshaipatia Tume ya Uchaguzi kwa bajeti hii asilimia 71.8 ya fedha kwa mujibu wa mtiririko wa fedha unaowasilishwa Wizara ya Fedha na Tume ya Uchaguzi. Lakini swala jingine, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar huwa inafanya shughuli nzima ya kufanya mapitio ya sheria, kanuni na miongozo ya uchaguzi. Tume imefanya mapitio ya sheria na kanuni na miongozo ya uchaguzi na kufanya marekebisho katika kanuni za uchaguzi za mwaka 2020 ambapo muundo na majina ya fomu za uchaguzi umerekebishwa ili kutoa urahisi na mtiririko mzuri wa fomu za uchaguzi. Aidha, tume imefanya marekebisho ya vifungu vinavyohusiana na uchukuaji wa fomu za uteuzi wa wagombea na fedha za dhamana kwa kuweka punguzo maalum kwa wagombea wanawake watakaoshiriki katika uchaguzi wa rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na udiwani. Wagombea hao kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi watalipa nusu fedha za wagombea wanaume wanaoshindana nao katika majimbo. Ili tumeleka wazi, ndugu waandishi wa habari, kwamba katika kuhamasisha wanawake wanapata fursa za kugombea katika majimbo mbalimbali, basi endapo chama kitasimamisha mgombea mwanamke kitalipia asilimia 50 ya uchukuaji wa fomu pamoja na dhamana ili kukipa chama nafasi ya kuwa na bajeti ndogo, lakini kuwaweka wanawake ambao wana uwezo ili waweze kushindana na wanaume na kupata ile namba ambayo wanawake wanatarajia kuipata.